Transformation ya muziki wangu, transformation ya career, transformation ya sound. Actually mpaka sasa hivi nimekuwa kimya kwa muda kidogo, na ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa katika kutengeneza album.
Yeah.
So I just needed myself just to have that time ambayo naweza nika create kitu ambacho naweza nikakibring kwa watu, nikakileta na wakaenjoy. So yawezekana watu wasielewe kwa nini niliamua kukaa kimya au video ya Bebe kutoka kama ambavyo nilipokuwa imeishia. Kila kitu kipo, videos and songs and kila kitu, ni vitu vingi sana kwa muda wote nimeshaviandaa. So sasa hivi nadhani ndio time ambayo so naanza kurelease. So yeah,
Kuna kipindi mara mwisho wakati tunazungumza ulikuwa ni mtu ambaye una move sana kutoka Bongo kwenda South Africa. Kwa kipindi chote hicho ulikuwa uko Bongo ama kuna sehemu nyingine ambako ulikuwepo?
I've been traveling tofauti tofauti kwa sababu ni kitu cha kawaida, ni vitu vya kawaida ambayo viko kwenye movement zangu since back then. I've been to some countries, nimekutana na watu, nimejaribu kuwepo hapa pia kwa muda kidogo, nimejaribu kukutana na some producers,
Yeah.
tumejaribu kutengeneza vitu. Kwa hiyo nadhani hii ni time ambayo itakuwa na maelezo mengi ambayo au majibu mengi ambayo yanaweza yakawajibu watu kwamba okay, Future JNL alikuwa wapi kwa muda wote huo.
Yeah. Sawa, kwa hiyo kwa sasa 2023 hii unakuja na kitu gani kama comeback?
Yeah, tayari na Mungu Mkuu.
Yeah.
Mungu Mkuu ni inspirational song ambayo ina inspiration ambayo inaongelea Mungu the creator, creation ambayo inatufanya sisi tunakuwepo hapa. Kama shukrani, nyimbo kama shukrani ambayo nadhani kila mtu akisikiliza, mtu yoyote walika yoyote anaweza akafeel au akaelewa ni nini ambacho kimeimbwa. So Mungu Mkuu ipo kwenye platform zote, Apple Music, Spotify, whatever, popote ambapo unaweza ukapata access ya kusikiliza muziki, unaweza tu uka search, then we go.
Kwa nini hasa umeamua kurudi na comeback ya aina hiyo? Kuna kitu gani ambacho kimetokea hadi umeamua sasa hivi unaona kuna umuhimu wa kuimba na kumshukuru Mungu?
Yeah, sisi ni binadamu, sisi ni viumbe, tumewekwa hapa, tumeumbwa.
Yeah.
So kuna system ambayo inatufanya tuna exist. Sasa hiyo system ni nini? So kama ni viumbe wenye akili tuliopewa utashi ya kuelewa ni nini ambacho kinatuweka hapa, pia inabidi tukumbuke ni nani ametuweka hapa. So muda mwingine inatupasa tukumbuke kilichotuweka hapa, tushukuru pia kama binadamu. Hii inakuwa nje ya chochote kile ambacho mwanadamu yoyote anaweza akafanya.
Yeah.
Kwa ukiangalia chochote unachokifanya, bado kuna bosi wako ambaye alikuweka hapa, so utamsahau au utamkumbuka.
Yeah, man.
So unatakiwa umshukuru na uappreciate time ambayo imekufanya uwepo hapa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nimeiona ngoma yako ipo kwenye channel ambayo ni Future JNL, lakini ina subscriber wachache sana. Sababu hasa ya kumove kutoka kwenye channel ya kwanza na kutumia nyingine ambayo ndo kama unaanza upya ni kwa nini?
Kuna kipindi channel yangu ilikuwa na shida. Yeah, so nilipofanya transformation like kufungua hiyo account nyingine, ni kwamba hata hizo nyimbo zingine ambazo zipo kwenye hiyo account nyingine zitahama, zitahamia kwenye account nyingine.
Yeah.
Yeah. So kila kitu kitakuwa tu on the form, lakini nyimbo zote zinapatikana.
Alright.
Yes.
Tuzungumzie muonekano wako Future. Sasa hivi naona hata muonekano wako umekuwa tofauti kidogo, umeslim. Ni kwa sababu umetaka tuonekane hivyo ama imekuwaje muonekano umebadilika?
Nipo kawaida.
Yeah.
Kawaida, yani sioni mabadiliko, maybe kwa sababu sijaonekana mbele ya macho ya watu kwa muda mrefu, kwa hiyo yeah, lakini mimi mwenyewe najiona nipo kawaida, sijui chochote kuhusiana na hilo.
Nikasema dai bwana Future ameamua kujipunguza kiasi hiki.
Transformation.